Kitendo cha mume wa Shuu kwenda kumtongoza Esha Buheti huku akifahamu kwamba wanafahamiana Esha na mke wake ambaye ni Shuu Saluni, kilikuwa sawa kwa mwanaume?
Kwa mwanaume sio sawa, lakini wanaume uwaga sometimes ni watu wa kujaribu. Na hakuna kitu kinachouma chini ya jua hili kama mwanaume wako bora aende akatembee na mtu wa mbali, lakini kuliko mtu wa karibu inakuwa inauma. Kwa nini ilikuwa ni huyu? Kwa nini asingekuwa mtu wa huko? Hata nisingejua, hata isingekuwaje. Inakuwa ni fedhea, inakuwa ni aibu. Lakini wanaume muda mwingine wanakuwa ni watu wa kujaribu. Wanaume huwa wanatutafutia matatizo, yani hata sisi hatuelewi wanataka nini. Sababu mwanamume utakuta mwanamume ana mwanamke ana shepu. Umenielewa? Shepu shepu kweli kweli. Lakini unakutana huyu mwanamke mwenye shepu anaanza kutafuta tena, nimependa mdomo wako, nimependa lips zako, nimependa macho yako. Yaani haeleweki anataka nini? Kwa sababu mpaka unamuoa yule mke wako unamuona jinsi alivyo na ushakubaliana na yote. Umeenda kumuoa mwanamke mwembamba basi ndo ulimpenda mpaka umemuoa. Kuna haja gani ya kuhangaika hangaika ovyo? Umeenda kumuoa mwanamke mnene ana tumbo kubwa nyuma hana tako, ulimpenda na ulimuoa mwenyewe ukamweka ndani. Hata kama alikuja kanenepeana yuko humo ndani, kuna haja gani wewe usiende ukafanya mambo yako huko? Kila mwana, ndio maana wanawake tumewekwa tofauti. Kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mwembamba, kuna mnene, kuna unatakiwa uchague. Kuna ndoa zimeruhusiwa kuoa wake wanne. Kama umemuoa mfupi, muoe mwingine mrefu, muoe mnene, muoe mwembamba hivyo. Umenielewa? Lakini ifike stage wanaume wawe na adabu na heshima. Kwa nini unatoka unaenda kumtongoza? Kama ni kweli, mimi nimeziona, kama ni kweli, kwa nini unaenda kumtongoza mtu tena unaenda kutongoza jinsi ilivyokuwa? Mimi nimeona kitu cha ajabu kwenye message. Kwa nini usingeenda titi for tati, mambo yasiwe kwa ushahidi? Yaani titi for tati.
Macho kwa macho.
1 2 3 sikutaki, moja kama mmekubaliana titi for tati, kama mmekataliana titi for tati.
Bwana uko wapi mimi?
Wewe mambo ya kutype hivi na hivi kweli?
Saa 8 za usiku.
Mimi kwa kweli sijapenda. Yaani kama ni kweli kwa kitu kimefanyika mimi sijapenda. Sijapenda watu waishi kwenye mipaka, watu waheshimiane bwana. Lakini hata hivyo kwa upande wa nanili wa Esha Buheti mimi amesema, kwa mimi nilivyoona amesema zile chat alikokuwa anachat yeye na mume wake. Yaani mume wake alikopoesha na mume wake ndo anafanyaje? Wanajibu zile message kama wanamchekecha yani.
Wanamjibu jamaa.
Yule jamaa jinsi anavyochekechwa na yeye ndo anazidi kufunguka ili wakusanye ule ushahidi, alafu ikianza fyoko wazirushe hewani. Ndio hivyo mimi nilivyokuwa nimeona. Si ndio?
Kumbe lipo hivyo. Maana walimwengu bwana anadai bwana, mbona Esha alikuwa kabisa anaelekea kulainika hivi.
Hawezi kulainika, hawezi kulainika. Esha Buheti anampenda mume wake, sina la kukwambia. Yaani anampenda mume wake sina, yani ukimpasua au ukimchana hivi, yani kila ukiongea naye mume wangu, mimi nakwambiaje nimeagiza vitu kwake yuko China. Anakwambia hiki cha mume wangu. Lulu hiki cha mume wangu, hiki cha mume wangu. Nikamwambia jamani, mbona hivyo jamani, hiyo mume wangu, mume wangu vipi? Nikamwambia mimi mwenyewe pia nina mume wangu vile vile. Yaani ni anampenda mume wake kiasi kwamba hata ukimkurupusha saa 8 usiku, ana badala ya kuita Lulu anaweza kuita mume wake anaitwa sijui Amadi vile, sijui Amadi, si ndio?
Amada.
Ahmadi. Ahmadi, naambia wewe mimi Lulu White bwana, mimi sio Ahmadi. Vipi ndugu yangu? Anambia niambie ndugu yangu. Yaani asingeweza kumkubali, alikuwa anachekechwa.
Walikuwa wanamchekecha
Walikuwa wanamchekecha, asingeweza kukubali.
wana Instagram bwana kwa umbea wanasema bwana Esha alikuwa ashalainika.
Mimi na hawezi kulainika bwana, analainika kitu gani? Mtu yuko na mume wake anapendana naye analainika nini jamani? Watu wa mitandaoni wanapendaga kuunganisha doto, wanapenda maneno. Wana mtu alikuwa anachati na mume wake zile message. Alainike kitu gani?
Mume wake alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea.
Kila kitu amekaa kama hivi, yani fanya kama unaona. Yaani yule mume wake kalala hivi, afu Esha kamlalia hapa kwenye bega la kushoto. Alafu ile simu ameiweka hapa mbele.
Wote simuone.
Alafu wanaanza kujibu, tumjibu hivi, tumjibu hivi, wewe mchekeche mjibu hivi. Basi yule mwanamume ndo anajibu yeye pale, anaandika mwanaume. Yule kule anajibu tena haelewi. Anajua anachati na huyu, kumbe anachati na mwanamume mwenzie. Mimi naogopa jamani, watu zaliliko. Mimi bwana sitaki mambo.
Nikajiuliza zile chati zingekuwa zimemwagwa vile alafu ni za Itaba.
Yaani kwa baada ya hapo sasa wakaanza kucheka wenyewe, wamecheka mke na mume hatari.
Zile chati zingekuwa ni za Itaba sasa ndugu yangu.
Zingekuwa za Itaba. Kwa hiyo kama zingekuwa za Itaba ndo nini? Tuseme kwamba ndo mimi nimwache Itaba kwa sababu ya chatting? Siwezi.
Usingekiwasha.
Yaani kwanza kukiwasha, mimi nisingekuwasha afu kumwacha mume wangu kwa ajili ya chatting siwezi. Kuchati sikuchati tu, kwani ndo ameenda kulala? Sema inakuwa inauma, lakini mimi nisingeweza. Kwa situation mimi niliyopitia na mume wangu, kuna situation nilipitia ni ngumu kuliko unazofikiria wewe. Na sijawahi kufikiria kuachana na mume wangu.
Lazima, lakini lazima joto lingekuja.
Amsha ingekuwepo, shengesha muhimu. Umenielewa? Lakini sio mimi eti, na sio shengesha kumshutumu mwanamke mwenzangu kwa sababu yeye katongozwa. Mimi amsha ingekupo na mume wangu, lakini sio kuachana. Mimi nimwachie nani mwanamume mrefu, mkaka mrefu kama huyu?
Mkaka mrefu naingia naye popote, namwachia nani sasa? Juzi tu nimetingisha watu pale kidogo, kuna maneno nimeongea afu nikasema mlijua nataka kusemaje. Hujaona ile clip? Nikasema hata mimi nimechoka kudhalilishwa hivi, hujaiona? Watu kwa tulijua Itaba yuko single. Kwa nini wasiseme tulijua Lulu uko single? Ina maana kuna watu wako wanasubiria tu bwana wewe bwana.
Wanasikilizia.
Yaani kuna watu wanasikilizia.
Hivi kuna muda huo unashika simu uingie DM ya Itaba kwenye Instagram?
Ah, we naingia mimi. Naingia.
Unachungulia.
Nachungulia na sijaona mume wangu, mimi sio mtu wa hivyo.
Ushawahi kukuta ambaye amejileta?
Meseji nazikuta.
Ambaye amejileta.
Meseji nazikuta watu, nazikuta meseji na wablock za watu, lakini yeye afungui ajibu, ana huo mpango. Yaani mume wangu sio wa mitandao.
Watu wanaojileta unawakutaga.
Watu wanaojileta na wakuta, watu sio waofu, wanajitoa muanga. Watu wanajitoa muanga, wanajilipua.
Wanajilipua.
Watu hawaogopi kulogwa, hawaogopi chochote. Si umenielewa? Wanaume hamna hilo swala, mwanamume hamna, sio kweli. Wanaume wapo, lakini wengi tu wanaume ndio hivyo. Wanaume wajomba afu ving'asti. Wewe ukimpata mwanaume ambaye sio king'asti anakujali hata kwa shilingi 5,000 kila siku, 2,000 kila siku, huyo kakuwazia, mheshimu.
Huyo mwanaume.
Huyo mwanaume usimdharau. Huko kuna wanawake wana hela, wana utajiri, lakini hawana wanaume wa maana. Wanatoa wao hela wanawapa wanaume. Umenielewa eh? Hawana bahati hiyo. Kwa hiyo ni DM zao nazionaga. Yaani unajua kabisa. Ukituma message ya mume wangu mambo ya kutuma kujibu message kwa ajibu na hana mpango huo. Ila mimi nakuja naziona, nikiziona na kupiga block kwangu na kwake. Yaani kwangu unakula block, kwake unakula block. Alafu mimi jinsi nilivyo yani. Mimi hata nikipostiwa, kwa mfano nimepostiwa kwako, kuna watu wananicomment vibaya, mimi naenda kusoma comment na block wale watu wote, ndio roho yangu ilivyo. Ndio roho yangu ilivyo mimi. Kwa hiyo tufanye yote, fanyeni yote. Yaani swala la kuachana na mume wangu, yaani sijui kije kitu gani.
Juzi ile video ambayo unamuogesha bwana, niliona nilikuwa napitia comment pia, nasoma comment, nikaona kuna mtu ameandika kwamba Lulu, mbona huyu mume wako unavompostigi ni kama kuna mtu unamlusha roho hivi. Yaani unaona kama unafanyaga makusudi kwamba kama kuna mtu hivi humuelewi, kwa hiyo unafanyaga kama kumkomoa hivi.
Sina muda mchafu. Kwanza yani mimi nimrushe roho mtu, kwa mume wangu mimi nimrushe roho mtu. Kwa hiyo sina mamlaka ya kufanya kitu chochote. Nikifanya kitu namrusha roho mtu, huyo mtu nani, anatokea wapi kwanza? Yaani huyo mtu nani wa kuja kuniingia mimi katika himaya yangu, anatokea wapi na anataka nini? Na kama yupo kuna kitu anakitaka basi atakipata. Yaani na imani hayupo. Ila kama yupo kuna kitu atakuwa anakitaka na atakipata. Mimi sio shida zangu. Yaani atakipata tu, ataongeza idadi ya watu barabarani wanaotembea bila nguo. Sijui umenielewa? Yaani atawaongeza.
Sio shida zako.
Na hapa nipo katika nyumba yangu hii hapa, zindiko nilolizika hapa nalijua mimi. Atakayeingia mimi katika ndoa yangu, aiza kwenye mfaraka kunifarakanisha na mume wangu, jamani, atakayeingia mimi kwenye mahusiano yangu kunifarakanisha na mume wangu, atakayeniingilia ndoa yangu kivyovyote, kama mimi nakataa watu, afu yeye aje kunichokonolea kwa mume wangu, anataka nini kama sio uuaji? Anataka mimi niteseke na watoto? Watoto wangu wanavyompenda baba yao kuliko mimi, wasipomwona baba yao watoto wateseke? Sio kweli, nitaruka naye.
Huyo lazima udili naye.
Ni mwanamume ambaye ananijali mimi ninapoumwa, ninapokuwa kwenye uzazi, nimetoka kuzaa, atanikanda maji. Ni mwanaume ambaye anajali mimi watoto wangu, watoto wote anasimama nao yeye. Ni mwanamume ambaye wewe yani na tafadhali, yani tafadhali tuheshimiane.
Okay, kwa kutulia.
Yani ni mwanamume ambaye adimu. Kuna wanaume wanatoka asubuhi wanarudi usiku wa manane. Ajui hapa nyumbani kumeshindaje, kumelalaje, kumeamkaje, kuna kitu gani, kunatakiwa nini. Wakirudi wamelewa, akiamka asubuhi kavaa kaondoka. Humuoni mwanaume. Mwanamume ampangi mikakati, ampangi maisha mwanamume wako mwenyewe, lakini unamiss akitoka hata ile kutuma message, mambo vipi, mnaendeleaje, hatumi.
Lakini mwanaume masaa 24 anajua
Mwanamume wangu akitoka tu video call kwa kwenda mbele, vipi? Umelala, unajisikiaje? Ukiumwa ndo usiseme. Jamani, niache.
watulie.
Msichana anaume wapo, niache, tafuta wa kwako. Yaani kama upo. Na imani hayupo, na kama yupo alikupo na mpango wote atakuwa ananisikia. Mimi nauaga na kaaga kimya, lakini action yangu inakuaga kubwa. Yaani mimi nikigombana na wewe, nikisema nikujibu tujibizane, basi mimi nimekusamehe. Lakini nikigombana na wewe nikikaa kimya nikimute, wewe utakuja kutafuta mwanamume wa kukuoa hutopata. Utakuja kutafuta hela unavyoijua wewe, hautoipata.
Neno lolote kwa mdogo wako Shuu sasa kwa kile kilichotokea, lakini ndoa yake kuvunjika na kuanza maisha yake mapya ya ubachela, pengine labda anaweza akapata riziki mapema akaingia tena kwenye maisha ya ndoa au akaendelea kuishi peke yake kwa muda.
Cha kwanza mimi napenda kuongea naye ndugu yangu Shuu Saluni, ndugu yangu naheshimiana naye sana. Hiyo mitihani tu kawaida, yeye ni mzuri, yeye ni mrembo. Lakini mimi nilikuwa naomba haya mambo yaende yaishe kutokana na nini? Yaani ule kaka walikuwa wanaendana jamani, au wewe ulikuwa uoni?
Yaani walikuwa wanaendana, walikuwa wenyewe wanafanya vitu vyao vinaenda, walikuwa wanapendana. Shetani akaja akaingilia kati, sijui katokea wapi jamani, shetani ashindwi. Lakini mimi naomba ashindwe. Vitu viende vizungumzike, wasameheane jamani, mambo yaishe. Sisi wazazi wetu walitulea sisi kwa sababu walikuwa wanasameheana. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga jamani, yule mtu atafute watu, aende akamdondokee mke wake akili, kama kweli aliteleza, mambo yaende yaishe jamani. Sio vizuri, mimi sijapenda. Mimi nataka tu haya mambo yazungumzike, yaishe, wakae na amani na furaha, wamshinde shetani, maneno ya watu wasiyasikilize, iwe hivyo. Mimi sipendi watu wagombane, amsamehe.
Unamsamehe. Lakini sasa unamsamehe mwanaume mwenyewe ndio huyo tena anaenda kumtongoza rafiki.
Unamsamehe. Sasa unasema kumtongoza rafiki?
Sasa ataenda kwa mwingine.
Kuna watu mtu kashamfumania mume wake na rafiki yake ambaye BFF wake kabisa, ambaye mume wake akichelewa kurudi anamwambia mwenzangu, mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi. Kumbe mume yuko pembeni na rafiki yake kakumbatiwa. Hey!
Rafiki kakumbatia.
Rafiki kakumbatia mume, alafu wewe unapiga simu kwa rafiki unasema mume wangu hajarudi mpaka sasa hivi jamani.
Wewe unajiliza.
Yaani nimechanganyikiwa. Atarudi tu. Yaani hata akirudi usimgombeze. Wanaume ndo walivyo. Kumbe yule mume bwana wameweka loudspeaker, bibi mambo yanaendelea shosho. Sijui umenielewa? Alafu mwisho wa siku unakuja kuambiwa na watu, unachunguza, unakuja kutia fumanizi, unawafumania. Wewe utasemaje? Kumbe yule mume kila akichelewa kurudi anakuja yuko kwa BFF wako.
Yupo kwa BFF.
Wewe utasema nini wewe? Hao ndo wanaume. Hao ndo wanaume siku zote. Usije ukagombana na mwanaume kwa ajili ya umalaya. Wanaume umalaya ni hulka yao. Mwanaume hata kama ukisema uachane na huyu umpate mwingine, jambo ni hili muhimu, we mwenyewe ujue tu jinsi ya kuishi naye, unamcontrol vipi, mnaendaje. Yaani mwanaume kwanza mheshimu yule mwanamume alofanya mambo mengi akatulia. Lakini ukimpata mwanamume mshamba mshamba, ndo kwanza anakuja kuona, ndo anakuja kufunguka masikio mama, wale wanakuwa na mambo ya ajabu. Lakini mwanamume yule ambaye alishafanya mambo mengi sana, hakuna la ajabu kama atulie. Yaani mheshimu kwanza, usimchokonoe, usimchokoze, muache. Lakini hawa ambao wanaopapalika ovyo wanakuwaga washamba kama malimbukeni, yani sijui wapoje poje, yani mimi nachoka bwana. Mimi naishi hapo.
Dalulu bwana, sabuni yetu ile sasa ambayo imemwogesha Mr. Itaba. Kumbe mwanaume nilikuwa najua tu zile.
Sijakuja nayo jamani.
Nilikuwa najua tu jinsi zile product zako ambazo unauza za ngozi ambazo wanatumia wanawake. Lakini sasa umekuja na hiyo product ambayo wanaume na wanawake wote wanatumia.
Yaani hiyo sabuni ni balaa zito jamani. Hiyo ni balaa zito. Hata kama mwanamume wako alikopo na makunyanzi ya uzee, kashaanza kuzeeka, umeolewa na mtu mzima, muoshe ile sabuni. Anarudi ujanani, anarudi utotoni. Unatoka naye unaenda naye popote. Usiogope kutoka na mume wako kwa sababu ana makunyanzi. Usiogope kutoka na mshangazi wako kwa sababu kazeeka. Mnunulie ile sabuni. Muogeshe mshangazi wako, ananyooka, anakuwa na baby face. Sisi tunaelewana? Ile sabuni jamani ni balaa. Nina mchanganyiko wa vitu vingi kuliko kawaida. Yaani ile inatoa nongo, inavua gamba, unakuwa na ngozi ya utoto, ngozi ya uchanga. Kuna sabuni ya unga ile nilifanya tangazo mimi kama uliniona na galagala. Ile ni ya kuwa mweupe pepepe. Lakini hii ni anatumia mwanamke, anatumia mwanaume, anatumia yoyote. Hii scrub shower gel. Mimi nina vitu vingi. Na lotion, na serum, na toner, na oil.
Na wanaipataje?
Ukitaka kupata Instagram jamani, cha kwanza waogope matapeli. Lulu White na akaunti zangu ambazo za Instagram ni mbili. Natumia Lulu White Products, natumia Lulu White Dada Mganga, lakini TikTok kuna akaunti mbili, natumia Lulu White Dada Mganga, natumia Lulu White tupu. Umenielewa? Na followers 700,000, na followers 100,000 TikTok. Na followers Instagram 308,000, na followers 17,000 Instagram. Lakini Facebook natumia Doto Waziri. Sina akaunti ya Facebook tofauti na jina la Doto Waziri, na hii ya Doto Waziri pia nitaifunga. Kwa hiyo waogope matapeli. Namba yangu ya simu ninayopatikana nayo ni 0656 30 88 53. Namba yangu ya simu ninayopatikana nayo mimi. Namba yangu ya simu ya Tigo Mixx by Yas 0656 30 88 53.
Watajie tena hiyo namba.
Namba yangu ya Voda ni 0765 700 ngapi? 788 990, si ndio? 788 990, 0765 788 990.
Irudie.
Umenielewa?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.